Yesu akaona hawaulizwe wale watu waliokuwa wanamfuata. Kabla ya kuwauliza, alijua nafsini mwao ya kwamba watu hawa wananifuata sio kwa sababu wanataka kwenda na mimi sawasawa na ninavyokusudia. Watu hao wamekuja kwa sababu walikula chakula, watu hao wamekuja kwa sababu waliponya magonjwa, na wengine wanaponywa magonjwa ndio kwanza wanaenda kuendelea kwenye uzinzi. Wapo watu hao hata nyakati za leo, yaani miujiza wanatendewa, lakini ndani yao hakujabadilika, hawajafanywa kuwa viumbe vipya, wanarudi kuendelea na uchafu ule ule. Yesu alipokuwa anaponya aliwaambia msitende dhambi tena. Haleluya! Kusudi la Yesu kuponya watu ili ya kwamba iwe ishara kwa wengine waone ya kwamba Yesu anatenda, lakini pia watu hao waamini uweza na nguvu zake, waamini kule anakotoka, wapate kushikamana na yeye. Lakini anaona spidi ni kubwa ya watu kuja, lakini malengo yake hayaoni ndani yao. Wayahudi hawakumuelewa. Yaani hawakumuelewa. Wakasema, Bwana we, hili neno sisi hatuwezi kulielewa. Unachotuambia hapa hatukuelewi. Tena tusije tukakuumiza. Bora tu sisi turudi nyuma tukuache wewe. Kwa hiyo wakaamua kuachana na Yesu, wakaamua kuondoka. Na katika mazingira hayo wakaanza kuona huyu mtu ni adui. Kwanza anaihalifu Torati, isipokuwa kwa sababu anawapa chakula, wakaona basi hata tutwende kwa sababu unatupa vitu fulani. Lakini leo unaanza kufanya hivi tena. Watu wakaanza kuambiana huko, yule jamaa sio, yule mtu sio. Wakaanza kujenga uadui dhidi yake. Yesu alipoona wamerudi nyuma, miongoni mwao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi ambao walikaa nao kwa muda mrefu kidogo, lakini kuna wale thenashara, wale waliandamana naye, walikaa pamoja naye wakati wote. Hata kama kuna maneno magumu waliambiwa, bado walitamani kujua hicho kitu nini. Alipoambia kwa habari ya mpanzi, bado walimfuata, walisema unachokizungumza ni kitu gani? Akamwambia hata ninyi bado hamjajua. Kwa hiyo walitamani kujua hiki kitu ni kitu gani. Wakati mwingine tunakimbilia haraka kukasirika kwa kutokumuelewa Mungu. Hatujakaa kuuliza ni nini Mungu anamaanisha. Hatujatafuta kujua kuna ukweli, kuna maana gani ya Yesu kusema na sisi maneno haya magumu. Haleluya! Na ndio mfano uliotokea kwa Yesu. Yuko na wanafunzi wake, anatembea nao, kumbe analoliwaza tofauti na wao, analolifikiria yeye ni tofauti na wao wanachofikiria. Jitafakari wewe. Hivi hapa wote tulipo mawazo yetu ni mamoja? Ya, kuna wengine wanakuja kutaka ndoa. Kama nadanganya niambie. Wapo watu wanakuja kwa ajili ya kujipatia ndoa. Kama kuna lengo tofauti kwa yule ambaye anamfuata Yesu na tofauti na lengo la Yesu, hapo safari haitaendelea. Yesu baada ya kuona wale wamerudi nyuma wote kwa sababu waliona ni ngumu, anawarudia wanafunzi wake ambao aliweka msingi kwao. Anawauliza ya kwamba ninyi nanyi mnataka kurudi nyuma kama hao walivyorudi? Mnataka kuniacha peke yangu? Nimejiona nina watu wengi wananifuata, lakini leo nikiangalia nimebaki na ninyi 12, na bado najua kati yenu kuna mmoja hapa ni muasi. Je, nanyi mnataka kuniacha? Nilitumia muda wangu kwenu, mbona leo mnaniacha? Hata kwenye ndoa wapo watu ambao wanasema kuna wengi walinifuata kutaka kunioa mimi, niliwaacha kwa ajili yako. Mbona unachonipa tofauti na nilichotarajia? Kwa nini mnaenda hivi? Kwa nini unafanya haya? Sikutarajia kuyapata haya. Haleluya! Bwana akusaidie kujua kusudi la wito wako, kujua kusudi la hiyo ndoa unaoifuata, kujua kusudi la kuja kwako hapa, kujua kusudi la kile unachokifuata. Kama hujui, acha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni haja ya moyo wangu mchana wa leo, na ikawe kwako pia. Tambua kusudi la Bwana kuja ni kuleta uzima. Kusudi la Yesu kuleta uzima wa milele kwa jamii iliyopotea. Haleluya! Hapana jina lingine ambalo wanadamu wamepewa ili wapate kuokolewa isipokuwa jina la Yesu, wala sio jina la mitume. Wapo wengi leo wanachukua mastika na kubandika majumbani mwao, wanachukua vitu mbalimbali wakiamini vitawasaidia, na wanapopata na shida wanachukua ile hata picha wanaikumbatia wakiamini kuna msaada. Hapana jina lingine mwanadamu alilopewa bali ni jina la Yesu. Haleluya! Tumepewa jina moja tu la Yesu.